Mama, tumekuletea vyakula vingi hivyo, ukila utapona haraka.
Soda tamu na askrimu ya ukweli.
Hebu wekeni hivyo vyakula mbali na mama yenu. Hivi ndo vyakula ambavyo vimemsababisha aumwe.
Kweli?
Ndiyo, mama yenu ana kisukari.
Kisukari kinasababishwa kwa kula sukari nyingi, si ndio eh?
Ndiyo, sukari nyingi kwenye damu. Ukila sukari nyingi kupitia vyakula vyenye sukari, soda na hata kuongeza sukari nyingi kwenye chai, mwili wako unalazimika kufanya kazi mara mbili zaidi kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu yako. Baada ya muda, mwili wako utashindwa kudhibiti kabisa. Hapo ndipo unapata kisukari. Kuna watu ambao miili yao kawaida haiwezi kudhibiti sukari kwenye damu. Lakini watu wengi wanakula milo mibaya na hawafanyi mazoezi, vitu ambavyo vinawafanya wapate kisukari.
Usijali mama, mimi nimekuletea hii.
Hata hiki pia sio kizuri kwa mama.
Lakini daktari, umesema kisukari kinasababishwa kwa kula sukari nyingi. Chips hazina sukari, zina chumvi. Pia viazi vipo kwenye kundi la vyakula vya wanga, vinatupa nguvu.
Sawa kabisa. Mwili unahitaji wanga ili kupata nguvu. Lakini viazi vinapokuwa chipsi vinawekwa kwenye mafuta mengi na kuwekewa chumvi. Mwili unahitaji kiasi kidogo tu cha chumvi na mafuta.
Ah, kwa sababu ukivila sana utakuwa mnene.
Ndiyo, hiyo pia inaweza kutokea. Lakini pia inasababisha madhara ndani ya mwili. Ukila mafuta mengi, mwili wako unatengeneza lehemu ya ziada.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!